Msikilizaji wa Kings FM, nilikwambia kwamba itakapofika saa 11 kamili tutakuwa na ndugu zetu kutoka The Law School of Tanzania, kwa maana ya ndivyo, yani zile huku lika darasani na nini pale unaenda kupata vitendo kabisa.
Shule ya sheria kwa vitendo. Eh bwana yeye.
Tayari tuko na ndugu zetu hapa ndani na tuko na Dokta.
Mandopi mwadhiri huyu. Eh bwana yeye.
Ni kama mmeshakutana mahali ama ni bandani mmeshakutana?
Tumekutana bandani. Nipata huduma mimi si mdau.
Dr. Mandopi, karibu sana Kings FM.
Asante sana, asante sana.
Sisi tunafurahi kuwa na ninyi, lakini pia tunafurahi leo hii kwa sababu tunaamini tutaifahamu vizuri kabisa The Law School of Tanzania na yale ambayo tulikuwa tunayasikia, basi leo tutajifunza moja kwa moja kutoka kwako. Unajua ni tofauti na kujifunza kwa kusikia kwa mtu mwingine ama third party na kujifunza kutoka kwa mtu ambaye anatoka kwenye taasisi husika.
Ya, asante sana.
Karibu sana Njombe. Najua ni hizi siku 10 za msaada wa kisheria ndizo ambazo zimetufanya tuwepo Njombe, si ndivyo?
Ndio.
Tuanze hapo kwanza, Dr. Mandopi. Kwanza tuanze kuifahamu The Law School of Tanzania, maana yake na kile ambacho inafanya pia.
Asante sana. The Law School of Tanzania ni taasisi ya serikali ya kitaaluma na ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge sura 425, na wajibu wake ni kutoa elimu ya mafunzo kwa vitendo kwa wanasheria ambao wanaweza kuajiriwa kuwa kama watumishi wa serikali na aidha kuweza kufanya kazi kama wanasheria wa kujitegemea.
Okay.
Hilo ndio jukumu kubwa la The Law School of Tanzania.
Kwa mapande zote, yani wafanye serikalini au wajitegemee.
Ndiyo, kwa sababu kiutumishi wa umma kwa mwanasheria yoyote hawezi kuajirika Tanzania bila kwanza, baada ya kumaliza digrii yake ya kwanza, kupita The Law School of Tanzania ili aweze kupata cheti cha postgraduate diploma in legal practice ambacho kinatolewa na The Law School of Tanzania.
Ambapo wanaopokelewa pekee kwenye mafunzo ya sheria kwa vitendo ama kwenye The Law School of Tanzania ni wale waliotoka kwenye degree ya kwanza pekee.
Katika kozi ya postgraduate diploma ni wale tu ambao wametoka kwenye vyuo na wana degree za sheria, kiasi kwamba wakija pale wanakaa mwaka moja kufanya haya mafunzo kwa vitendo ya postgraduate diploma na hatimaye wanapewa uwakili na Jaji Mkuu wa Tanzania. Baada ya hapo ndio wanaweza kuwa sasa sokoni na kuajirika kufanya kazi kama watumishi wa umma katika upande wa sheria au kufanya kazi kama wanasheria wa kujitegemea.
Ah.
Ndio.
Eh bwana, sasa naanza kuelewa. Kwa hiyo
Kwa maana hiyo kila wakili ambaye unamfahamu wewe kapita.
kapita hapa.
Yes, kuanzia Mei 2007 wakili yeyote ambaye alitunikiwa wakili baada ya hapo ni yule ambaye amepita The Law School of Tanzania. Na kuanzia mafunzo yatoke tuanze kuyatoa hadi kufikia sasa ni zaidi ya wahitimu 900 wameweza kutunukiwa uwakili na Jaji Mkuu wa Tanzania.
Na wote hawa sasa hivi wako field.
Tangu mwaka 2007 900.
Ndio. Ndio.
Na wako field wote mpaka muda huu.
Wale ambao wameweza kutunukiwa ni wale ambao kati ya hao ni wengine ambao wameajiriwa sasa kwenye public service na wengine ambao wanafanya kazi kama mawakili wa kujitegemea. Yes.
Ambacho naweza kujifunza kwa The Law School of Tanzania ni kwamba kwa sehemu kubwa sana kuna mwanasheria lakini pia kuna wakili. Yuko yule ambaye anaweza akaamua tu kupractice sheria pasipokuwa wakili ama kusimama mahakamani kama mtetezi. Hana haja ya kupita kwenu. Yaani anasimama tu kama mshauri wa masuala ya kisheria bila kuipractice kwa kwenda kumsimamia mtu fulani kesi yake.
Sheria ya mawakili, pia kuna sheria ya mawakili ambayo inaeleza bayana kwamba mtu yeyote ambaye hajatunukiwa uwakili hawezi kupractice law. Practice law maana yake kufanya uwakilishi mahakamani, lakini anaweza kumaliza degree yake na akawa ana uwezo wa kushauri masuala ya kisheria, lakini hawezi kumwakilisha mtu mahakamani endapo kama hajamaliza postgraduate diploma legal practice, na hiyo ndio inaitwa to practice law.
Kwa hiyo atabaki kama mshauri.
Kwa hivyo tunakubaliana Kizito kwamba kama una mshikaji wako yoyote alimaliza Mzumbe, alimaliza UDSM, alimaliza kokote kule sheria, ile degree ya kwanza, huyo ni mshauri wa kisheria kwa ngazi hiyo, kama hakupita kule.
Ila hajapita hapa. Huyo ni mshauri.
Na mshauri anaweza kuwa mshauri wa jambo lolote lile. Umeelewa?
Na ushauri una sifa moja.
Unaweza kukubalika au kukataliwa pia.
Sasa wewe umeenda mbali.
Sasa ushauri.
Msikilizaji wa Kings FM, tuko hapa na Dr. Mandopi kutoka The Law School of Tanzania ama shule ya sheria kwa vitendo, na ametueleza vile ambavyo The Law School of Tanzania imekuwepo na vile ambavyo haijakuwepo tu kwa maana ya watu walikaa, hapana, ipo kwa mujibu wa sheria, lakini pia kazi zake. Na Dr. Mandopi pia ni mhadhiri lakini pia ni mratibu wa programu ya usaidizi wa kisheria, si ndivyo?
Ndio. Ananoa vichwa.
Ndio.
Ehe. Kwa hivyo tuko naye hapa. Nakumbuka sasa hivi tuko kupitia hii Samia Legal Aid, ni usaidizi wa kisheria. Naamini pia kuna jambo kubwa ambalo tutajifunza kutoka kwake.
Maana ndio uwanda wake huo sasa. Okay.
Baada ya hapa nadhani tukirudi tutagusia The Law School of Tanzania, kuna program ama kuna kitengo cha msaada wa kisheria, si ndivyo?
Ndio, tuna vitengo na tuna programu.
Basi tutakuja kugusa kitengo, tutakuja kugusa pia na program vile ambavyo inafanya kazi. Pia na Suleiman niko hapa, Kizito yuko hapa, na tuko pia na Dr. Mandopi kutoka The Law School of Tanzania. Tunazungumza juu ya kazi wanazozifanya, lakini pia hususan tutagusia zaidi kwenye nafasi yao katika huduma ya msaada wa kisheria. Salia na sisi mpaka tutakapoita saa 12 kamili hii leo.
What's your name? What is your name?
Kizito, wakati tunazungumza hapa na Dokta, tulikuwa tumegusia kuhusiana na vile ambavyo The Law School of Tanzania ama shule ya sheria kwa vitendo imehusika kwa sehemu kubwa sana kuzalisha mawakili wengi sana.
Watu.
Yaani kuanzia mwaka 2007 kuja mbele, tangu kuanzishwa kwake, wengi sana wametoka hapa.
Of course, na ndio maana niliuliza kwamba maanake wote hao wote ambao walikuwa wamewataja 900 wako uraiani sasa hivi wanafanya kazi.
And of course si 900.
Umeelewa? Sio 900. Okay. Ni 9,000. Okay. Ndio eti Mr. Mandopi.
Ya, ni idadi ya watu 9,000 ambao ni zaidi ya asilimia 56 kati ya wale ambao walikuwa wamejiunga na mafunzo hayo.
Zaidi ya asilimia, manake tangu 2007 kati ya wale ambao waliwahi kujiunga The Law School of Tanzania, hiyo hao 9,000 ni asilimia 56 tangu ya wale ambao waliwahi kudahiliwa hapo.
56. School of Tanzania. 6 kudailiwa chuoni.
Bwana.
Hey, mafanikio makubwa sana.
Hii inadhihirisha kwamba inawezekana, lakini inadhihirisha kwamba si rahisi. Yaani ili wanasema nini, ili kiwe chuma lazima kipite kwenye moto mkali, si ndio?
Anasema inawezekana ndio, but ni rahisi, anasema hapana. Umeelewa? Mimi natamani nimuulize swali moja la kichokozi Mr. Mandopi hapa. Tangu umeanza kutoa hiyo huduma, na leo umekuja Njombe, na kitu ambacho umekuja kukifanya Njombe kiko kwenye area yako, na bila shaka umekutana na wanafunzi wako pia, si ndio?
Ndio.
Umejisikiaje
Kweli mlijisikia furaha sana.
kuwaona wanafunzi wako wana practice?
Kwa kweli ni furaha kubwa na wanapeperusha bendera ya Law School of Tanzania.
Sasa swali langu kwenye hilo, baada ya kuwa umekutana na wanafunzi wako, are you proud na kile ambacho uliwaambukiza vijana wako ambacho leo umekikuta wanafanya Njombe?
Kwa kweli tunajivunia kama taasisi, tunajivunia pale ambapo tunapokuwa na watu waliopita kwenye chuo chetu. Na kama ulivyosikia wakati wa uzinduzi kulikuwa na kiasi kikubwa sana cha watu kueleza uwepo wa mawakili katika mkoa wa Njombe. Pale unaposikia tu mawakili wapo katika mkoa wa Njombe, basi hiyo kwetu sisi kama The Law School ni kitu cha kujivunia sana.
Okay.
Tuligusia juu ya msaada wa kisheria na vile ambavyo The Law School of Tanzania ama shule ya sheria kwa vitendo Tanzania ina mradi, ina project, lakini pia ina kitengo. Tuanzie nafasi ama kazi za hiki kituo cha huduma ya msaada wa kisheria ambacho kiko chini ya The Law School of Tanzania.
Asante sana. Kwanza hizi taasisi za kitaaluma pamoja na mambo mengine ina wajibu wa kuhakikisha kwamba wale watu ambao wanakizunguka chuo wanafaidika na chuo. Kwa kupitia hilo, The Law School of Tanzania imeanzisha kitengo maalum cha msaada wa kisheria ambacho kazi yake ni kusaidia wananchi wale ambao wanahitaji msaada wa kisheria. Na Hiki kituo kimesajiliwa kutoa huduma yake nchi nzima, na ndio maana unakuta pale ambapo kumeanzishwa Mama Samia Legal Aid Campaign, taasisi kupitia hiki kituo basi mara zote inaungana na Mheshimiwa Rais na kushiriki katika mikoa yote ambayo kunakuwa na uzinduzi na uendeshwaji wa Mama Samia Legal Aid Campaign. Na hii chachu inatoka pale ambapo The Law School ipo na inaendelea kutoa huduma kwa watu wote wanaokuja katika kituo chetu.
Bwana.
Lakini sio hilo tu, kupitia hilo kuna sheria ya msaada wa kisheria. Ile sheria ya msaada wa kisheria imeainisha mafunzo maalum ambayo wananchi wanatakiwa kuyapata ili waweze kutoa huduma za kisheria. Hivyo The Law School of Tanzania imechangamkia fursa hiyo na imekuwa ni taasisi ya kwanza Tanzania kuanzisha mafunzo maalum ya msaada wa kisheria kwenye ngazi ya cheti na kwenye ngazi ya diploma, ambayo katika upande wa diploma ni diploma ya sheria, katika upande wa wasaidizi wa sheria. Na hii kozi inamwezesha mhitimu moja kwa moja kupata sifa moja, kuweza kusajiliwa na Wizara ya Katiba na Sheria kama mtoa huduma za msaada wa kisheria. Ndio maana ulisikia wakati wa uzinduzi kulitamkwa neno paralegals waliopo Njombe. Hawa paralegal ili waweze kupatikana lazima waende kwenye mafunzo mahususi na wakiwa na lengo kwamba waweze kwenda katika jamii, katika ngazi ya mitaa, ngazi ya kata, ngazi za wilaya na kuwasaidia wananchi kwa ukaribu. Sasa mafunzo haya kwa Tanzania kwa sasa hutolewa tu na taasisi ya wanasheria kwa vitendo Tanzania, yani The Law School of Tanzania. Na pamoja kama nilivyosema awali kwamba wanapata fursa ya kusajiliwa na Wizara ya Katiba na Sheria kama watoa huduma za msaada wa kisheria, lakini pia inawawezesha kuweza kuendelea na masomo yao ya elimu ya juu katika upande wa sheria. Lakini pia wana uwezo wa kuajirika katika maeneo mengine yote ambayo mhitimu wa ngazi ya cheti au diploma yoyote ya sheria anaweza kupata nafasi kama hizo.
Tumewagusia hapa paralegals na unakumbuka wiki iliyopita wakati tunazungumza juu ya msaada wa kisheria waligusiwa hawa ni wasaidizi wa kisheria, si ndivyo?
Paralegals. Na wako maeneo mengi sana nchini, Makete kule wako, wana vituo pia mbalimbali vya kutoa huduma za msaada wa kisheria. Na wamekuwa kimbilio kwa kiasi kikubwa sana kwa wananchi katika maeneo mbalimbali. Akiwa na changamoto anakimbilia kwanza akajiulize nini kinaweza kufanya, na hasa naona sana katika upande wa ardhi, wengi ndio wanakimbilia sana kwa kupata msaada, pia kujiuliza masuala ya mashauri na kwenda mahakamani afanye nini, na viona sana hivyo. Kwa nadhani Mr. Mandopi pia anaweza kutujuza kuhusiana na hizi programu ambazo anazitoa pamoja na hii ya issue ya mawakili au wasaidizi wa masuala ya kisheria, kama imekuwa ni nyanja muhimu sana kwa nyakati za sasa, tofauti na wanasheria wenyewe.
Kwa sasa ni nyanza muhimu sana kwa sababu kwanza kipato cha Watanzania ni kidogo. Ukisema kwamba waweze muda wote kulipia gharama hasa kwa kupata huduma kupitia hawa mawakili wa kujitegemea, kwao ni ngumu. Na ndio maana serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria imeona iungane vyema na Mama Samia Legal Aid Campaign na hatimaye kuweza kuanzisha paralegals ili waweze kuwepo kwenye ngazi za mitaa, ngazi za vijiji, za kata, ili waweze kutoa kwa ukaribu kwa wananchi. Na kama nilivyosema awali, taasisi yetu kama ilivyochangamkia hii fursa na imeanzisha kutoa cheti na diploma ya sheria kwa upande wa wasaidizi wa msaada wa kisheria, na hivi sasa kozi hizi tayari zinaanza kutolewa na dirisha la udahili limekwisha funguliwa na tunakaribisha maombi kutoka kwa wananchi wote Tanzania ili waweze kuweza kupata mafunzo hayo kwenye ngazi ya cheti na ngazi ya diploma.
Okay. Siku moja nilikuwa namuuliza ndugu yangu hapa tukiwa kwenye kipindi, hivi mimi nikiwa na hela yangu si niondoke tu niende chuoni nikasome ninachotaka nikijue, mpaka niambiwe wewe umepita wapi, si una vigezo gani?
Yaani leo hii yeye anachowaza ni kwamba bwana, mimi nataka kuwa wakili na sikusoma degree ya kwanza sheria na nini, Pita tu.
Na hela yangu hata pengine kidato cha 4 nilifeli. Umeelewa? Sikupata matokeo mazuri. Lakini na hela yangu nitafuta mtu amenifundisha kidogo English course kidogo kimo kimo na kuja pale kwenu shule ya sheria kwa vitendo. Jamani, hela yangu hii nataka nisome miaka 3.
Sasa unaenda kujifunza vitendo gani sasa? Vitendo gani unaenda
Sasa nafundishwa sasa shuleni. Kwa kuna vigezo vya mtu kujoin kwenu.
Yes, kwa ujumla mafunzo haya yote yanayotolewa yamesajiliwa na kupewa ithibati na NACTVET ambao ndio wasimamizi wa mafunzo haya. Na kwa mujibu wa NACTVET wameeleza bayana kwamba ili mtu aweze kupata cheti cha paralegal ni lazima form 4 awe amepata D4.
Sasa hapo utaelewana.
Katika hizi D4 angalau moja ya D iwe ya Kiingereza. Sasa
Kizito, mbona umefurahi kwenye D ngapi?
Nimefurahi. Unajua siku hizi ukiwa huna D huwezi kuelewa mambo kwa haraka sana. D zinafanya kazi.
Dr. Mandopi, ambacho nimekielewa mimi ni kwamba The Law School of Tanzania ni taasisi ambayo ipo kwa mujibu wa sheria.
ndio.
Chini ya taasisi hii ama ndani ya taasisi hii, ndani yake kuna kituo maalum kinachohusika na kutoa huduma ya msaada wa kisheria.
Ndio.
Sasa nataka nifahamu, kwa sababu tumezungumza kwa ujumla, chini ya kituo hiki cha huduma ya msaada wa kisheria ni huduma gani zinatolewa? Yaani kwamba tuna huduma moja, mbili, tatu. Yaani tujue zile huduma ambazo zinatolewa na kituo cha huduma ya msaada wa kisheria.
Kwanza tunatoa ushauri katika maeneo mbalimbali ya kisheria. Mojawapo ni masuala ya ardhi. Kama unavyoona leo hata kwenye Mama Samia Legal Aid watu wengi sana wamemiminika kwenye yale mabanda ya changamoto za ardhi na kuweza kutoa migogoro yao.
Ndio.
Kwa hiyo tunashauri na tunakwenda mbali zaidi hata kuandika nyaraka ambazo wao wanaweza kwenda nazo mahakamani au aidha kwenye mamlaka zingine ili waweze kupata haki zao. Tunatoa msaada wa kisheria kwenye masuala ya kijinai, hususan watoto na wanawake. Kwa hiyo pale ambapo kuna manyanyaso, na sasa hivi unaona jamii yetu kwa kweli inakengeuka, inakwenda kinyume na maadili, unyanyasaji ni mkubwa. Kwa hiyo watu hawa wana fursa kukimbilia kwenye kituo chetu na tukashauri na kuweza wakapata haki wanazostahili. Aidha kuna masuala ya mirathi. Mirathi nayo ni changamoto kama unavyojua katika nchi yetu ni wachache sana waandika wosia kabla ya kifo chao. Wengi wanafariki bila wosia. Kwa migogoro unakuta katika ngazi ya familia inakuwa ni mipana. Kwa hiyo migogoro kama ile ikiwa ni mipana, unakuta hata ule ujenzi wa nchi, maendeleo katika familia kama sehemu ya nchi, sehemu ya wilaya, kata inakuwa ni ngumu. Na hivyo basi kimbilio ni kituo chetu cha msaada wa kisheria. Kwa hiyo kila eneo la kisheria ambalo lina changamoto, kwa sababu taasisi yetu ina wabobezi pale wa area mbalimbali, maeneo mbalimbali ya kisheria. Kwa hiyo basi wanaweza kupata hizo huduma. Hatubagui kwamba hili swala la ndoa, hili sijui ni swala la kibiashara, hili ni swala la kijinai, hili swala la madai. Sisi tuna mawanda mapana ya utoaji wa ushauri wa kisheria kwenye upande kama sehemu ya msaada wa kisheria kwenye kituo chetu.
Na vipi kuhusiana na uwakilishi binafsi? Yaani kuna yule ambaye yuko na ana kesi mahakamani ama shauri lake liko mahakamani, lakini ana uhitaji mkubwa sana wa kuwa na wakili wa kusimama upande wake. Tunafahamu kipato cha Watanzania walio wengi, na hii ndio sababu Samia Legal Aid imekuja. Kituo cha huduma ya msaada wa kisheria chini ya The Law School of Tanzania. Naweza mkatoa hili pia.
Kituo chetu baada ya kusajiliwa kina mamlaka kufanya hizo zote, licha kwamba hatujaanza kwenda mahakamani kufanya direct legal representation. Na kitu ambacho tunachokifanya, huyo mtu tunampeleka kwa Tanganyika Law Society, na Tanganyika Law Society inampa wakili ambaye anamwakilisha mahakamani kama sehemu ya msaada wa kisheria ambako upata huduma hizo bila malipo.
Aha.
Tuko hapa na Dr. Mandopi kutoka The Law School of Tanzania ama taasisi ya mafunzo ya uanasheria kwa vitendo, na tunagusia zaidi juu ya kituo ambacho kiko chini ya The Law School of Tanzania ambacho ni kituo cha huduma ya msaada wa kisheria pamoja na zile huduma ambazo wanazitoa.
Ndio.
Takaporudi nitatamani tugusie vile ambavyo mtu ama Mtanzania wa kawaida kabisa anaweza akawafikia The Law School of Tanzania ama anaweza kakifikia kituo cha huduma ya msaada wa kisheria. Na wewe ambaye unatusikiliza sasa hivi, kama uko na swali basi usisite kutuandikia kwa nambari 0747 130 140. Lakini si swali tu, naweza kawa ushauri, bwana, ninyi Law School of Tanzania mko sehemu fulani tu, tunataka hata sisi huku Makete tuwe tuna uwezo wa kuwafikia bwana, tuwe tuna uwezo wa kuwapata.
Tukirejea natamani pia aje na majibu ya swali la kwa nini wanafunzi wa masuala ya sheria wanafeli.
What's your name? What is your name?
Tunaendelea kula mastori na Dr. Mandopi hapa na ni kutoka The Law School of Tanzania ama taasisi ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo. Kizito nilikugusia juu ya wale ndugu zangu ambao nilikuwa nikikutana nao. Wao kwanza mavazi hawaiti mavazi, yani nguo wanaita attire.
Eh?
Yani anakwambia leo ni siku ya nini, si coat attire.
Hiyo ni kwa hapo wanaongea kisheria au kiwakili?
Kwa hiyo lazima attire of course ni mavazi ambayo ni kwa ajili ya sehemu fulani husika, lakini wao ni kama wamejimilikisha.
Okay.
Yaani ukisema attire wa basi hivyo. Sasa ukikutana nao kwanza wako nadhifu kweli kweli.
Wasafi kweli, vitu vyeusi, shati leupe.
Suti nyeusi, jua hata liwe kali vipi, fashion inazingatiwa.
Okay.
Tai iko hapo, hata jua liwe kali vipi.
Mambo yao haya.
Napenda pia sana
Lakini hivi kwa nini Mr. Mandopi, kwenye vyuo vingi au vyuo tumesikia mara nyingi sana ripoti inatoka wanafunzi walikuwa kadhaa lakini wamefaulu wachache sana. Kwamba hii mambo ni ngumu sana, nini kinatokea?
kuanzia huku kwenye degree ya kwanza hadi School of Law kule.
Labda niongelee kule School of Law.
Aha.
Na hapo ndio kwenye mkanganyiko mkubwa. Unajua the law school kuna utofauti mkubwa ukiangalia na vyuo vingine. Ile ni sawa na professional body. Kwa sababu mtu amemaliza degree yake anakwenda sasa kupata profession. Sasa anapokwenda pale kupata profession, kwa ujumla wake unakuta kufeli, neno kufeli alipo. Ila kuna neno kufaulu kwa kiasi gani. Mtu amefaulu kwa kiasi gani? Kuna wale ambao wanafaulu kwa awamu ya kwanza, yani wanaita first sitting. Baada ya first sitting kuna mtu anaweza akawa na masomo labda mawili matatu ambayo ameshindwa kuyafaulu, ambapo anafanya supplementaries kama ilivyokuwa, maana anayarudia. Sasa anapoyarudia yale masomo, jamii inasema amefeli. Lakini katika utaratibu wa law school huyo mtu hajafeli, kwa sababu bado ana admission yake pale, bado yuko kwenye udahili, ila tu hajafaulu masomo yote. Kwa hiyo pale anapokuja kufanya supplementary au kurudia kufanya ile mitihani, unakuta anafaulu. Ndio maana ukienda kuangalia katika pale ambapo wanapotunukiwa uwakili na jaji mkuu, ambako katika mwezi wa 12 na mwezi wa 7 unakuta wanakuwa watu 400, 500. Utashangaa wanatoka wapi wakati law school tuliambiwa watu wamefeli. Na hapo ndipo ile concept ya neno kufeli linapoleta changamoto katika upande wa jamii na upande wa kitaasisi, kwa sababu sisi tunaona wote wamefaulu, ila katika kufaulu hawajafikia vile vigezo vya kufaulu masomo yote kwa wakati mmoja.
Kwa hapo maana yake unazungumzia kufaulu kwa maana darasani, lakini mtu unakuta uwezo ako nao tayari. Anajua nini alikuwa anasoma, anajua kupractice, lakini kwenye paper tu kidogo marks hazijafika kiwango fulani. Lakini sio kwamba anaweza kufeli kufanya jukumu.
Na ndio maana wale wanakwenda field. Na field ni somo, na ili field ni somo lina 100% kama ilivyokuwa masomo mengine, na ambapo asilimia kubwa yale masomo ya field wanayafaulu. Kwa hiyo haya madogo wanapokuja, na ndio maana kuna ile concept kwamba wanakuwa wamefaulu ila hawajafaulu masomo yote. Yes.
Okay. Ipyana, ndio tunatupa mkono. Nahisi kwamba kuna jambo anaweza kusema labda kama
Na nadhani hapa tumalize kwa vile ambavyo yule anayetusikiliza wakati huu anaweza kuwafikia The Law School of Tanzania ama anaweza kuifikia taasisi ya mafunzo ya uanasheria kwa vitendo.
Anaweza kutufikia kwa njia mbalimbali. Moja, kwa sasa tuko Njombe tukiendelea na kumuunga mkono rais wetu Samia Suluhu Hassan kupitia Samia Legal Aid Campaign. Mbili, anaweza kutufikia kupitia website yetu ya chuo ambayo ina taarifa nyingi pamoja na taarifa ya program zote tunazozitoa pamoja na hii ya cheti na diploma ya sheria kwa upande wa wasaidizi wa kisheria. Lakini pia tumeona Watanzania wengi kwa sasa wanatumia simu za mikononi. Kwa hiyo nasi tuna simu ya mkononi naweza kuitaja hapa pia, ambayo ni 0742 91 05 29.
Yes, yeah. 0742 91 05 29.
Yeah.
Tena?
Kizito unaiandika, lakini sasa hivi unaweza usiione ya muhimu, ila pale ambapo litakukuta jambo siku
Mimi si ninayo hapa. Wacha niandike kwa niaba ya wasikilizaji. Wacha tuanze tena. 0742
0742 91 05 29.
91 05 29. Kwa hiyo msishangae siku nakuja hapa nasema mimi sio Kizito tena, naitwa ndugu wakili.
ukiwa umetokea wapi?
Nishapita. Natoka Law School of Tanzania.
Kama utakuwa umepata chumba huko ama nyumba ya kupanga sawa, ila si ukiwa unatokea mle ndani na taaluma yako.
Bwana.
Wewe ni wa hapa, wewe ni wa kwetu, wewe ni wa huku.
Lakini pia anaweza kutufikia physically sasa kwenye majengo yetu ya taasisi ambao mtaa wa Sam Nujoma pale Dar es Salaam, almost karibu sana na daraja lile la Ubungo, na ni nyuma tu kidogo ya lile jengo la mawasiliano. Kwa hiyo akifika pale atapewa huduma stahiki na anayoona inafaa na anayostahili.
Okay. Anachagua mwenyewe. Nataka kuwa wakili, nataka kuwa mwanasheria.
Sisi tukushukuru sana Dr. Mandopi. Labda neno la mwisho kabisa la kumalizia, kwa sababu watu wa habari tayari wamekwisha kufika hapa bwana.
Sana sana ninawakaribisha kwenye mafunzo haya ya msaada wa kisheria ya cheti na diploma, ili hao watu waweze kusoma kwenye ngazi ya cheti hadi kuweza kupata diploma na degree. Karibuni sana.
Basi sisi tumefurahi kuwa na wewe hapa Kizito. Kwa hivyo
Bwana, hilo hapo. Don't sleep, don't sleep. Nenda kasome Law School of Tanzania bwana.